Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Jibu letu litakuwa ni kali sana kwa Israel. Jibu letu litakuwa ni kali sana kwa nchi yeyote ile itakayoisaidia Israeli. Israeli ikijaribu kuishambulia Irani itakabiliwa na jibu kali sana. Israeli itapigwa. Hata nchi yeyote ile itakayoisaidia Israeli kuipiga Irani, nchi hiyo nayo itapigwa tu. Hata we Marekani ukiisaidia Israeli kuishambulia Tehrani, na wewe tunakupiga. Majibu yetu yataelekezwa kwa mchokozi yeyote yule. Iwapo nchi yoyote itatoa usaidizi kwa mvamizi, inapaswa pia kuzingatiwa kama mshiriki na mlengwa halali wa Irani. Irani itamtwanga tu. Tunazishauri nchi kujiepusha na kujiingiza katika mzozo kati ya utawala wa Israeli na Irani na kujiweka mbali na mapigano hayo. Si maneno yangu, ni maneno ya mwakilishi wa Irani katika Umoja wa Mataifa. Anabainisha wazi wazi, hata aje Mjerumani, hata aje Mfaransa, hata aje Marekani kiherehere, yeye atapigwa tu iwapo ataisaidia Israeli kuipiga Tehrani. Anaitwa Said Iravani, mjumbe wa Tehrani katika Umoja wa Mataifa, aliliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ni siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano, Rais wa Irani Masoud Pezeshkian aliishutumu Israeli kwa kutaka kusababisha ukosefu wa usalama katika eneo la Mashariki ya Kati, jambo ambalo Tehrani inapinga kabisa. Walakini alisema aina yoyote ya shambulio la kijeshi, kitendo cha kigaidi au kuvuka mistari yetu miekundu itakabiliwa na jibu madhubuti kutoka kwa vikosi vyetu vya wapambanaji. Ni waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ameapa. Ameapa kwanza kwamba Tehrani italipa gharama kubwa. Tehrani italipia kile ilichokifanya. Hii ni kwa mujibu wa idhaa ya 12 ya matangazo yenye makao yake makuu huko Tel Aviv iliripoti taarifa hiyo siku ya Jumanne. Mashambulizi yoyote kutoka kwa Israeli yatakabiliwa na jibu lisilokuwa la kawaida. Mashambulizi hayo yatakuwa ufunguo wa mgogoro wa mapigano makali sana kati ya Tehrani na nchi hiyo. Tehrani imetuma barua kwa Washington kupitia Qatar kwamba haitatumia tena kujizuia kwa upande mmoja. Hapana, linapokuja swala Israeli. Al Jazeera wanaripoti habari hii. Pezeshkian alikuwa Qatar. Akiwa Qatar alituma ujumbe kwa Washington akasema mashambulizi yote yale yatakutana na jibu kali sana. Ujumbe huo ulikuja wakati Jerusalem Magharibi ikitishia jibu kali kwa safu ya Jumanne ya makombora ya Irani, makombora ambayo Tehrani ilielezea kama kulipiza kisasi kwa vifo vya viongozi wa Hamas na Hezbollah mikononi mwa Israeli. Irani ilifahamisha Marekani kwamba awamu ya kujizuia kwa upande mmoja imekamilika, kwa kuwa hilo likashindwa kulinda mahitaji ya usalama wa taifa la Tehrani, basi kinachofuata ni jino kwa jino. Tehrani haitaki vita vya kikanda, lakini shambulio lolote la Israeli litakabiliwa na jibu lisilokuwa la kawaida, jibu ambalo litajumuisha kulenga miundombinu ya Israeli kulingana na chombo chenye makao yake Qatar. Wakati huo huo, ujumbe wa Irani katika Umoja wa Mataifa umetoa taarifa kuziweka nchi nyingine katika notisi iwapo zitasaidia katika shambulio lolote la Israeli. Na hapo ndipo waliposema kwamba nchi yoyote ile itakayotoa msaada kwa Israeli nayo itakuwa ni mlengo wa halali wa Tehran.
Takriban makombora 180 ya aina mbalimbali yalirushwa dhidi ya Israeli siku ya Jumanne jioni. Kikosi cha ulinzi cha Israeli yani IDF kilidai kuwapiga risasi makombora mengi sana, lakini ushahidi wa video ulionyesha athari nyingi sana kote Israeli. Miongoni mwa athari hizo kuna uharibifu wa mali kwenye vituo kadhaa vya jeshi. Rais wa Marekani Joe Biden amewaambia waandishi wa habari kuwa anajadiliana na Israeli uwezekano wa kufanya mashambulizi katika maeneo ya mafuta ya Iran. Ndio Biden huyo. Yeye inabidi tu awe warden. Ana maana tu.